Sasa umuombe hata supu. Na huyu mume wangu leo amechafua manguo sana. Sijui nitaanzia wapi. Acha niangalie maybe kuna pesa hapa. Na wanaume wa siku hizi si rahisi waacha hata pesa kwa mgongo. Hizi ni nini? We mume wangu. We mume wangu.
Haraka tena.
Harakisha, harakisha. Hii ni nini?
Ati, Hii ni itwanga kondo, ya kondo.
Hii ni nini? Kondo, kwani mimi ni mjinga sijui hii ni nini?
Yesu! Unaona hii kitu? Babe, wacha nikwambie. Unajua hata wewe nikikwambia ukweli utafikiria ni uongo, but wacha nikwambie ukweli sasa. Hii kitu unaikanga kwa kondoo ndume. Sasa hiyo ndio sasa ikuwe family planning. Kondoo zingine zisipate mimba.
Kwani kumaanisha mimi sijaenda shule? Sijui hii kitu maana yake.
Sasa babe, mimi sina kwambia ukweli. Kuna shida kweli? Mimi nakwambia ukweli yenye imetokea ni hiyo sasa. Sasa hiyo kitu kuna mzee fulani mwenye alinituma nimpelekee, anataka sasa kuwekea hiyo kondo yake family planning. Hiyo kondo yake ndume sasa. Unaona?
Sasa alikutuma yeye, mbona yeye mwenyewe asiende ndiye akutume wewe?
Hapana, unajua sasa mimi ndio nilikuwa naenda soko. Ingebidi mimi mwenyewe niende.
Kwani yeye hajui soko?
Ah ah, mimi ndio nilikuwa naenda soko. Si eti yeye hajui soko.
Aya, na mbona hukumpelekea ndio ukapita nayo ukakuja nayo hapa?
Unajua sasa kuna tu vitu nimesahau hapo ndani. That's why sasa nimekuwa hata ndio nimekuwa natafuta kwa nyumba. At least nipate nimpelekee. Hata nimekuwa tu kidogo nikuulize, bahati mzuri ukaniitia. Useme mimi nifanye nini, nichukue kitu nimpelekee. Kumbe wewe tena unaanza mastori zako hapa.
Hii vitu najua tu yenye umekuja eti kinga ya nini?
Ya kukinga kondoo.
Kondoo mgani kwanza?
Si ni kondoo, si kondoo ya kondoo.
Gani?
Si ni kondoo mnyama tu, mnyama kitu kama hiyo sasa. Mnyama yani kondoo. Kwani pia hujui kondoo?
Yaani hii kondoo iko na ugonjwa.
Si iko na ugonjwa.
Na mbona ilipatikana hapa?
Yaani unajua sasa Yaani
Kumaanisha mimi niko na ugonjwa, eh? Mbona ilipatikana hapa?
kwani wewe ni kondoo? Ndio uko na ugonjwa.
Na mbona ilipatikana kwa longi yako?
Si nilikuwa nimeweka hapa at least nifanye nini? Nimpelekee yeye. Kibahati mbaya sasa kumbe wewe umechukua nguo unakuja kuosha.
Wewe ni kama unamaanisha mimi niko na ugonjwa. Kwa hiyo wacha nimekuachia boma, mimi niko naenda.
Babe, tulia kwanza, tulia kwanza. Babe, tulia kwanza. Sisi tunamaanisha wewe uko na ugonjwa. Wacha nikwambie ukweli. Hakuna kitu mbaya ukasirike na uende. Unaona hizi vitu? Hii kitu. Hii kitu. Hii kitu ni dawa ya kondoo. Si kondom. Unajua wewe kuna venye kuna kondom zenye zinakuanga za red.
Mimi nilienda shule nimesoma. Hii elimu yangu nimesoma penye nimefika, kwani unaweza nidanganya mimi nikaingia?
Wacha nikwambie, kuna kondom za red na kuna za white. Sasa zile za white za kufanya kondoo isizae. Kwa sasa unakinga kwa kondoo hapo. Ndio sasa isipee ingine mimba. But kuna zingine za red ndizo sasa wanaume tunatumianga. Na mimi najua tu wewe ni bibi yangu, sisi tumia kondom.
Na ilipatikana hapa aje?
Sasa mbona nakwambia hii ni dawa ya kondoo, si kondom, ni dawa ya kondoo.
Kama Na ilipatikana aje hapa? Wewe ni mwanadamu, kwani wewe ni kondoo?
Si kondoo, lakini hii ni dawa ya kondoo, babe, usinielewe shida ni nini?
Na ilipatikana aje kwa lon?
Si ndio nilikuwa nimeweka hapa hii dawa ndio at least nimpelekee.
Ama kumaanisha mimi niko na ugonjwa ya kondoo?
Basi, ah babe, unajua sasa wewe ukisema ni kama uko na ugonjwa wa kondoo si wewe. Kwa si hilo ni hilo ni yangu hilo.
Ni yako.
Sasa mbona useme wewe ndio uko na ugonjwa wa kondoo na haijapatikana kwa mfuko yako?
Na mbona ilipatikana hapa ndani?
Hizo ni nini yangu, hii ni longi yangu toto yangu.
Kama ni hivyo, wacha hata niende, nimekuacha manguo ndio hiyo. Shughulika na watoto, wacha niende kwetu.
Sasa hutaki kuvaa nguo? Sasa kai.
Yaani sijui ilikuwaje.
Babe,